Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Wananchi wa vijiji vya kata tatu za Ilonga, Mbuga na Ketaketa wilayani Ulanga mkoani Morogoro wameiomba serikali kuwasaidia kuwajengea kivuko katika mto Luhombelo ili kuwanusuru na majanga ikiwemo la kuliwa na mamba pamoja na kusombwa na maji wakati wa kuvuka mto huo. Wananchi hao wametoa kilio hicho kutokana na madhara ambayo yamekuwa yakitokea nyakati za masika wakati wakivuka mto huo kwenda kwenye shughuli za kilimo katika maeneo ya vijiji.
Kuna kero moja nzito sana hapo mtoni Luhombelo, ni zaidi waga tunaliwa na mamba, yani hapo na hapo. Kwa msimu tu wa mwaka jana, naye kuna binti alikuwa ametoka mnadani ili anarudi, ameenda kuchukua maandalizi yake ya sherehe ya ndoa, anafika tu hapa ng'ambo kachukuliwa na mamba.
Watu huwa wanaliwa na mamba kwa msimu wa masika kuanzia mwezi wa 4, wa 5, watu wakivuka kwenda kulima mashamba yao. Na mto huu umeanza kutoa athari mpaka sasa hivi imefika karibu miaka 20. Na tulikuwa tunalilia kilio kikubwa cha daraja. Kwa mwaka jana aliyeliwa mmoja wapo ni mwananchi mkazi wa Ketaketa. Watu walioliwa ina maana kwa mwaka wanaweza kaliwa watu 5 hadi 6 kwa kivuko hiki, achana na sehemu zingine. Na tangu ianze, yani tuseme wanaweza kuzidi hata watu 30. Kwa kuwa kila mwaka wanaweza kafa watu 5, 6, wengine wanaliwa na wengine wanaenda tu wakijitahidi kuogelea wanamezwa na maji. Kwa hiyo mamba tu peke yao wanaweza kufika hata 10. Wanaovuka kawaida wanazidiwa na maji wanaweza kawa zaidi hata 30.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ulanga Salim Alaudin Hasham ameahidi kujenga kivuko hicho kwa fedha zake binafsi ili kuwasaidia wananchi hao kuepukana na adha hiyo.
Sababu mto huu cha kwanza pia una mamba. Wananchi hao wanaliwa na mamba miaka yote. Kama ambavyo kwa mmejionea ni kwamba wananchi wanavuka kwa miguu. Kwa mamba akiwa kwenye maji kama haya huwezi kumuona. Kwa hiyo changamoto ya eneo hili ni kubwa. Kwa hiyo naenda kwenye mkutano wa wananchi, najaribu pia kushauriana na watu wangu tuone jinsi gani naweza kuwasaidia ili kuepusha hii adha ya kero ambazo wananchi wanapata na mauaji ambayo yanatokea kwa ajili ya mamba. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninajitolea kwamba hili daraja nitakuja kulijenga kwa kiwango ambacho hata pikipiki zinaweza zikapita au pawatila zikapita. Kwa hiyo bahati mbaya tu hatujatembea na wataalam, lakini tutakuja kuongea na mkurugenzi amtume mtaalam aje atuletee BOQ ili tuone ni daraja gani temporary ambalo linaweza kuwasaidia wananchi ili tuweze kuwajengea.